Ndaro. Au basi.
Kaka, za saizi.
Salama.
Samahani, hivi umetokea huko huko?
Ah, mimi huwa niko tu mitaa hapa. Hapa nyumbani kwa nafika fika ni mitaa nyumbani hapa.
Kakangu, nimedondosha simu yangu. Yaani sijui, yaani nahisi maeneo haya kwa sababu yani Ndio.
Simu? Simu ya mezani au ya mkononi?
Smartphone.
Ah, na hii njia malamia ni wengi sana. Yaani unajua huu mtaa watu wengi hawasali. Tunaosali tuko wachache. Kwa hiyo kama ishadondoka waliopita. Au wahi kuloka jaribu kwa search watu ambao wako mitaa hapa. Umeshawasearch watu?
Hapana. Hamna bwana, mimi nilivyoenda hivi hata sijaona hata watu wengi kupita kwenda hivi. Ndio maana nikahisi labda utakuwa hata umeiona.
Kama sio kadogo use aka.
Kweli hujaiona kakaangu? Unajua ni maeneo haya mimi nahisi kabisa nilitoa kila saa, yaani kuanzia hapa hivi mpaka hapa.
Ni kubwa.
Smartphone mimi nakwambia.
Ikidondoka babani ukiona unaijua?
Ndio.
Sio kadogo use aka. Ndio waka naokota vitu vya watu akarudishi. Mimi yaani mtaa waaminifu tuko wachache. Mimi niliokotaga ki desktop hivi mitaa ya Tandika. Watu wakawa napiga kaita, nikaipokea nikawaelekeza nilipo, akaja akaichukua.
Desktop. Desktop. Desktop ikapigwa ikaita.
Tatizo wewe ushaanza kuniataki. Wewe mtu anataka kusaidia namna ya kuipata simu yako na kwambia atakuwa dogo use na kuelezea ilivyokuwa hadi huko mimi hivyo kunitokea unaanza kunilaumu.
We kaka wewe, unaijua smartphone kweli? Maana ushaanza kuniambia desktop sijui ikapigwa ikaita. Usikute hapa mwenyewe uelewi chochote. Mimi natafuta simu yangu nimeidondosha maeneo haya.
Una uhakika imedondokea haya maeneo?
Kwa sababu hamna, yani ni kuanzia hapo hivi mpaka hapa. Kwa sababu ndio naijua simu yangu.
Ukiona naijua? Sasa mimi nitakuamini vipi kama umeidondoshia hapa maeneo? Maana nikatoa msaada wangu bure kumbe sio maeneo haya.
He.
Maana mimi na mamlaka na hili eneo tu.
Sasa jamani, mimi nitakudanganyaje? Mimi na uhakika.
Au sikia? Sikia. Wewe panda na hii njia, sawa? Kila unayekutana naye wewe msearch, usiangalie sura, usimwamini mtu kwenye hii dunia. Search yoyote, awe mtu mzima, mtoto wa kike, wa kiume, mimi niko hapa.
Yaani mimi nimedondosha maeneo haya. Basi naomba nisaidie basi kutafuta.
Nikusaidie, wewe nenda kasearch, ukikosa nitakusaidia. Wewe angalia tu huko itakuwa haya maeneo. Au auliza wewe eti bro, haujaona au basi.
Jamani, mimi wewe umesema wewe una utawala maeneo haya wewe.
Utawala ninao ila sio kwa yeyote.
Nisaidie basi kuangalia kakaangu. Mungu wangu.
Wewe angalia tu huko.
Nisaidie bwana. Sasa mimi nitaishije maisha ya mjini bila simu kweli? Sasa kaka, njoo basi unisaidie basi kuangalia.
Wewe itafuta tu, mimi nakuangalizia watu.
Sasa watu nini wewe niangalie, njoo tu basi unisaidie kutafuta, sasa mimi nitaipataje?
Inaweza katoka labda tumetoka hivi wote, labda kumbe idondokea maeneo mtu akaja kaiokota. Bwana mimi nachunga watu wanaendelea kusearch watu huko. Wewe waambie tu mjeshi kofia amesema ni wasearch, nenda kasearch yote.
Basi kama una simu yako naomba uipige simu yangu.
Sina dakika za mitandao yote.
Basi mimi nakuwekea vocha.
Vocha tu, yani si mtu ndo niweke vocha dada yangu.
Ewe kaka, usiwe hivi.
Sikia, wewe tatizo hutaki kumwamini mtu, nishakwambia pita hii njia. Search watu, watu wao hawaaminiki huu mtaa. Wezi kibao watu wengi tunaosali ni wachache, wenye hofu ya Mungu. Maskini dada wa watu, unafanya shughuli zako, unatafuta kwa jasho, unapata kisimu unanunua, unadondosha watu wanaokota. Watu hawana huruma yani.
Sasa ndio maana nakwambia naomba simu yako niipige kwa sababu hata kama mtu
Wewe nyie mnafanya nini hapa? Yaani nyie msilolijua ni sana usiku wa giza. Unafikiri hii ni sehemu tu ya kuonaona hivi kawaida, au kwa vile mnaona mboga hizi mnaona kama ni sehemu ndogo ndogo hizi? Hapa pana tofauti na Ikulu. Au nipige simu polisi? Sina haja ya kupiga simu polisi kwanza, mimi mwenyewe ndo wamudu. Mimi mwenyewe kwangu. Nyie ngoja nije hapa. Naona naongea humu kichwani kama vile yanaingilia huku yanatokea huku eti. Ah, mnaniangalia mnafikiri eti nitawasalimia eti. Hivi nyinyi yaani huko mlikotoka kote huko mmepita mapori kibao. Mnaona mje mjifiche hapa sijui si ndio? Hizi bustani zetu za mchicha, na ningechelewa kidogo tu ningekuta wewe. Kwa mwendelezo wa kuharibu bustani unaendelea, si ndio? Mnafanya bustani zetu za mchicha kama bustani za Eden, si ndio? Au sio? Wewe kidu, wewe mwenye ngozi nyeusi naongea unaniangalia usoni. Angalia chini.
Hivyo Steve una matatizo gani? Leo namuona huyu hapa yani kama wa chenga chenga vizuri. Kwa hiyo huwa anazingua zingua sana hapa mtaani, vikipanda ni msumbufu hivi, vikishuka ni hivyo hivyo. Sasa sikia wewe Steve, watu wamepata matatizo bana hapa, mbona wanatuletea vurugu tena?
Kuna changamoto imetokea hapo, kitu kimepotea tu, unajaribu kitafuta, wewe unaleta vurugu vurugu tena. Wewe unajua ni kitu kitokea, unafika unaongea tu.
Na
Umetoka kulikotoka unakuja direct mpaka unakuja unajua mpaka mtu aanze yaani kukuona mbaya. Sikia, achana nayo hapa. Hebu tupishe kidogo.
au tumuulize labda kama kaona.
Eti hujaona simu hii mitaa?
Nani? Nini umesema nini?
Smartphone, simu ya touch.
Smartphone nini? Ni ya kula ni kitu nini?
Simu ya touch, yani simu ya touch.
Ah, simu. Wewe ndio umepoteza simu au nani kapoteza simu?
Mimi.
Wewe umepoteza simu. Aya, polisi umeenda.
Hapana, ndo nimerudisha tu midai hapa.
Una akili wewe, una nini lakini unapoteza kitu unashindwa kwenda polisi, unataka usaidiwe na nani, ndugu zako? Arabi iko wapi?
Arabi.
Arabi, unanena Arabi. Kitambulisho cha NIDA kiko wapi? Unaitwa nani kwanza?
Huu kweli chizi eh? Mimi nimekwambia nimepoteza tu simu muda huu hapa ndo naitafuta. Unaniuliza tena maswali kakangu, unazidi kuniconfuse mimi.
Sasa ungekuwa sawa. Ndaro niangalie usoni. Ndaro nakufahamu. Toa simu. Unanijua kabla sijaanza kupiga. Ndaro unanijua vizuri wewe.
Acha basi ujinga ujinga na Steve. Mwisho ataanza kuamini ni kweli. Yaani unavyoongea mtu anaweza unajua lisemalo lipo, unaweza kukuta anaanza kuamini ni kweli kumbe hamna.
Nikupeleke kwenye chumba cha mahojiano wewe.
Unajua unavyoongea anaweza kahisi ni kweli, anaweza tulia dada huyu unamsikiliza huyu.
Usimsaji, Ndaro mimi ndo nakufahamu. Tangu ulipokuwa kadogo dogo mpaka unakuwa, tabia zako nazijua vizuri. Dada, unamwona huyu?
Unajua unachokiongea dada anaweza kaamini kweli, maana lisemalo lipo. Mwisho anaweza
Anapoongea kama mtu mwema.
Kaka, kama umechukua basi naiomba. Mwenzako simu yangu.
Niliongo ili wewe siamini.
Simu yangu ina vitu vingi vya msingi sana, kazi, kila kitu, taarifa zangu zote zipo huko.
Wawe mwenzako mbona sikitika hivyo? Hujachukua?
Mimi sijachukua simu Steve, mbona unaanza wewe uniapisha kama nani wewe?
Nikakuapisha. Wewe unasemaje? Ana unazungumza na nani mmiliki mkubwa hapa nani we dada? Sitaki tu kujitambulisha kwamba nina wadhifa gani. Ila watoto waharibu haribu watoto wadogo dogo dogo hawa. Subiri. Dada, naomba nitajie namba yako.
Ah basi kama mnaanza kubadilishana namba nyinyi endeleeni kubadilishana.
Bora hata wewe unisaidie. Maana hata aliokota huko anaweza hata akapokea simu akasema iko wapi.
Usiondoke.
Ah, Mungu.
Wewe niandalie tu hilo fungu la 10 fast hapo. Usifikiri nafanya kazi ya bure hapa.
Usijali.
Inaita sio na
Mbona naitia papa? Emsogeze.
Kapatikana. Wewe ngoja dada mwache. Toa hiyo simu. Toa hiyo simu kokote kule ilipo.
Yo bro.
Mguu unaita sijui.
Mguu naita.
Ah.
Mguu naita.
Ah. Wewe simu yangu kweli umeikanyaga muda wote umeika. Ei wewe.
Wanikupeleke wapi? Twende dada, tufunge mashati twende wote polisi. Njoo. Usiniangalie usoni, sijakwambia unilembulie macho, nikwambia angalia kule tunakwenda.
Da.
Unafungwa wewe, chako yako jela tu.
Yaani.
Ndaro. Au basi. Au basi acha tu, acha tu. Nimetongoza kadada bila wasiwasi, kalivo nikatanka kambia nika.